Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa katika Kristo Yesu. Leo tena nina mada fupi ambayo nataka tujifunze ili tumuelewe Mungu. Inahusu jinsi ya kumtazama Yesu na kutochukua muda mwingi kuangalia changamoto tunazopitia. Nataka tusome katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 8 na wa 9 ili tujifunze maneno haya muhimu. Nataka nisome. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Mstari unaofuata. Mstari unaofuata. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana Yesu atusaidie. Neno hili la Mungu linazungumza vizuri na ni katika Agano la Kale ambapo Musa alielekezwa na Mungu kwa kuwa kulikuwa na changamoto ya nyoka wa moto waliokuwa wanang'ata watu wanakufa. Mungu akamwambia Musa, jitengenezee nyoka ya shaba na uinyanyue juu kwenye mlingoti, kila aiangaliaye, aitazamaye, hata kama ameng'atwa, yeye atakuwa anapona. Na ikawa ndio hivyo. Leo hii nataka niseme hivi, maana ile ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo aliyetukuzwa juu, kwamba anayemtazama Kristo ajapopita katika dhiki yoyote au changamoto yoyote, haitamsomba, hataweza kuzama katika ile changamoto, kwamba ni majaribu ya aina mbalimbali, kwamba ni dhiki ya kukosa fedha, kwamba ni dhiki ya njaa, kwamba ni dhiki ya ugonjwa ya kuumwa. Ukimtazama Kristo Yesu aliyetukuka, aliyeinuliwa juu, hakika unapokea uponyaji wako, unapokea amani yako, unapokea faraja yako, unapokea kufunikwa kwako na Yesu mwenyewe. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo leo nakuasa ndugu yangu msikilizaji unayenitazama kwamba chochote unachopitia kiwe ni cha namna gani, jitahidi, mwambie Mungu akusaidie. Usitazame ile changamoto kwamba ni katika ndoa, inawezekana kuna mawimbi yanapita. Usiconcentrate sana na yale mawimbi, usitazame yale mawimbi yakakusomba yakafanya uwe na depression, wakati mwingine uwe na vidonda vya tumbo, lakini mtazame Yesu Kristo. Yeye ndani yake kuna matumaini. Jina lake anaitwa Tumaini la Utukufu. Yesu Kristo ametukuka juu ya changamoto zote. Kwa jina la Yesu, mtazame Kristo, yeye ambaye ana msaada wako, ana uwezo wa kukupa afya, ana uwezo wa kukupigania kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo hali. Yeye anaweza kutuliza mawimbi na dhoruba. Leo hii sijui unapitia nini. Inawezekana katika ndoa, inawezekana katika jamii, katika familia, inawezekana wewe ni mtoto kijana, lakini kuna changamoto kubwa katika maisha yako, kutoka kwa wazazi au jamii, au kutoka kwa wenzako chuoni au shuleni. Leo nakuomba kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mtazame Yesu. Soma neno la Mungu, omba pamoja na mimi, tazama Kristo, yeye aliyeshinda vyote, na hakika hayo mawimbi yatakoma. Hakika hiyo hali itasimama na utainuka na kutoka ukiwa salama katika jina la Yesu. Naomba nikuombee. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu namuinua mtazamaji mkononi mwako. Kushukuru kwa sababu amepata fursa ya kuangalia na kusikiliza jambo hili ninalozungumza mahali hapa. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi umsimamishe, umtetee, umsimamishe imara katika hii dhoruba. Mungu atoke akiwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Katika hii hali ambayo imejitokeza katika ndoa, huyu mama asikimbie, lakini akutazame wewe kabla hajafanya maamuzi yoyote, asikilize kutoka kwako kwa jina la Yesu. Na wewe Mungu, naomba umtetee, umtetee, mvushe kutoka kwenye hii hali. Naomba asimame imara, auone wokovu wako katika jina la Yesu. Anapokutazama wewe, hakika mawimbi yatakoma naye atatoka akiwa salama katika jina la Yesu. Mbariki na umuinue, mpe kibali cha kujua wewe ndio unayefanya katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Shalom, shalom. Ninakuomba msikilizaji, katika jina la Yesu, unapotazama video hii, unaposikiliza ujumbe huu, Naomba usubscribe, ukomenti na ulike video hii na utazame zinazofuata na zilizo juu yake katika jina la Yesu, na utaona hakika Mungu anatenda katika maisha yako. I love you. Shalom, shalom.